Waziri wa maji ndugu yetu Aweso, yeye alifika katika wilaya yetu mwezi mmoja uliopita, na baada ya kuona hali mbaya sana ya maji katika eneo letu hususan Mto wa Mbu, alitoa maagizo. Maagizo aliyoyatoa, la kwanza ilikuwa ni kuvunja zile kamati za maji na kuunda upya. Agizo lile tulitekeleza na taarifa tulishampatia. Lakini agizo la pili lilikuwa ni agizo la kupeleka haraka swala la mkataba wa mkandarasi wa mradi wa bilioni 1.7. Na yeye akasema anakwenda Dodoma, na alipokuwepo hapa alipiga simu na yule mkurugenzi ilikuwa anakwenda India kama mnakumbuka. Lakini akamwambia kabla hajaondoka kwenda India kwa matibabu ahakikisha amesign ili mkandarasi aweze kuwa tayari kufika hapa kushughulikia swala hilo. Na kweli tumeona. Kwanza tumpongeze sana meneja wetu wa mkoa wa maji huyu hapa. Amefanya kazi nzuri sana ya kufuatilia. Lakini pia tumpongeze meneja wetu wa RUWASA katika wilaya yetu Monduli, Msaki. Wamefanya pamoja, wameshirikiana kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye tunaweza kumpongeza kwa vifijo na vigeregere kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yule mama tumshangilie. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mpaka dakika hii tokea mwezi wa 4 mwaka jana, fedha zilizotolewa kwa ajili ya mradi wa maji katika wilaya ya Monduli ni zaidi ya bilioni 7.5. Ukijumlisha na hii bilioni 1.7 ya mradi huu inakuwa zaidi ya bilioni, karibu bilioni 9. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yule mama haongei, hamjibu mtu, lakini vitendo vyake ni hatari kweli kweli. Jumla ya fedha bilioni 9.5. Tumekuwa na fedha za Uviko katupatia karibu milioni 400 na kitu. Tumekuwa na fedha za tozo katupatia. Fedha kutoka katika bajeti zote hizo, bajeti za wakati uliopita zilikuwepo, lakini fedha zilikuwa hazijatolewa. Leo jamani, waziri kaja akatembea tu hapa, tayari tumepata bilioni 1.7. Makofi kwa Aweso. Kuunda chombo kimoja katika bonde lote la Mto wa Mbu, chombo kimoja cha kusimamia, na kazi hii ifanyike ndani ya siku 21.
Tarehe 31 nafikiri alikuja hapa Mheshimiwa Waziri wa Aweso, mkamsimamisha pale chini na baadhi ya ndoo, akatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya, akatoa maelekezo kwa injinia wa maji mkoa. Leo tumekuja kutekeleza. Kuna ubishi kwenye hilo? Watu wanahitaji nini? Slogani yake Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mungu ampe maisha marefu. Mungu ampe maisha nini? Ni waziri ambaye amedhubutu. Na Mheshimiwa Rais alimwambia, kama mnakumbuka, wakati anamwapisha, alimwambia maneno haya, ukinizengua tutazenguana, si ndio? Alimwambia ukinizingua tunazengu, na yeye ameonyesha kwa vitendo hawezi kumzingua Mheshimiwa Rais. Na leo tumekuja hapa kuona matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita. Ndugu zangu, Mheshimiwa hapa mkuu wa wilaya amesema leo tuna mradi wa bilioni 1.7 hapa kwenye vijiji vilivyotamkwa. Na mimi naomba niwaahidi kupitia hapa. Mnajua miradi, siku zote tunatembelea miradi. Niwaombe wote kwa pamoja tusimamie miradi hii kwa sababu miradi hii ni yetu.
Katika kutatua changamoto hii, kuna mkakati ya muda wa kati ambapo serikali imetupatia shilingi bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto nzima Ya maji katika kijiji cha Esilalei, kijiji cha Losirwa, Baraka na kata Migungani, ambapo mradi huo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 1 kwa siku. Kwa sasa hivi tumesha saini mkataba na kama mnavyoona mabomba yako tayari katika eneo hili na linalofuatia sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutasaini hati ya kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi. Hata hivyo, serikali imetuidhinishia shilingi milioni 450 kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri ambaye atatusaidia kuandaa master plan, yani water master plan ya mji mzima wa Monduli, ili kuweza kuchukua maji haya ambayo ni lita milioni 61 na kuweza kuyasambaza katika vijiji vyote vilivyobakia katika mji wa Monduli.
Wananchi hawa walimsimamisha waziri wa maji wakati anaondoka. Waziri wa maji aliwaahidi kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inatambua tatizo la Losirwa. Iliwekwa kwenye bajeti mradi huu kwa muda mfupi wa kutatua tatizo sasa hivi ambapo tuna tatizo kubwa, lakini pia kutatua tatizo katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu. Tunamleta mkandarasi hapa. Mkandarasi huyu anakuja kufanya kazi na jamii na watu. Tutahitaji msaada wenu mkubwa sana. Msaada wenu katika ushiriki wa utekelezaji, kwa maana hata kama ataajiri, aajiri watu ambao watatoka, watakuwa waaminifu.
Mimi shukrani zangu za kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kipawa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutuletea mabilioni ya fedha kwa ajili ya wananchi wa kata hizi zinazotaka kuhudumu mradi huu wa maji. Lakini pia niwashukuru wananchi kwa sababu wao uwepo wao unapelekea kutazamwa kwa jicho lingine na kuweza kuletewa miradi mbalimbali kwenye kata hizi. Mradi huu ni wa kwenu. Endapo mtauhujumu na kushindwa kuulinda, mtawakatisha tamaa watu wanaoleta miradi mikubwa kwenye maeneo yenu. Twende tukalinde vifaa vilivyoletwa, tushirikiane ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati. Tusikwamishe, tuwape ushirikiano mkandarasi na timu yake itakayokuwa site ikifanya hiyo kazi.
Mimi nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais na kwako pia na kwa mwenyekiti wa halmashauri kwa niaba ya wananchi wa kata ya Esilalei kwa mradi huu ambao wameshuhudia wenyewe leo kwamba mkataba umesainiwa na mkandarasi ameletwa mbele yao.
Kwa niaba ya Malaigwanani wote wa kata ya Esilalei, tunashukuru sana sana Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kuona kwamba sisi tuna shida ya maji. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba ufikishe ujumbe wetu kwamba sisi wananchi wa kata ya Esilalei, kwa sababu hii ndio kilio chetu kikuu katika kata yetu ya Esilalei. Kwa hiyo leo tukisikia kwamba eti tumesaini mkataba wa kutuletea maji, Mungu kweli leo ameshusha neema mbele yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana kwa mambo ya maji. Sisi wana Esilalei tuna shida ya maji sana, kwa hiyo tunakushukuru sana. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana. Mwambie Malaigwanani wa kata ya Esilalei wamekupa shukurani kubwa sana.